Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update nyingine ambayo hii inatoka pande za Marekani kule East side of the world, yani upande wa magharibi kabisa kule. Hapa nazungumzia USA, moja kwa moja kwenda kwa mwanamuziki ambaye anajulikana kwa jina la Cardi B na mwanamuziki mwingine wa hip hop ambaye anajulikana kwa jina la Offset ambaye yupo katika kundi la Migos. Sasa Cardi B na Offset ilikuwa ni couple ambayo iko very strong na ilikuwa ni kama moja kati ya zile couple ambazo watu wanazipenda sana kama vile ya Beyonce na Jay-Z, lakini hawajawagusa kabisa kwa sababu Beyonce na Jay-Z ni wapenzi wa muda mrefu sana. Lakini couple hii ya Cardi B na Offset wamedumu kwenye mahusiano kwa muda wa miaka miwili, Kwa muda wa miaka miwili na wamebarikiwa kupata mtoto ambaye anakwenda kwa jina la Kulture Kiari Cephus. Hilo ndio jina la mtoto wa Offset na Cardi B. Sasa siku moja iliyopita ni kwamba Cardi B amekuwa wa kwanza kabisa kutoa taarifa katika ukurasa wake wa Instagram ambapo ameposti video akiwa anasema kwamba kila mtu amekuwa akiuliza hali ilivyo kwa sasa, lakini ukweli ni kwamba nimehangaika hadi dakika ya mwisho kuhusu mzazi mwenzangu ambaye kiukweli ni rafiki yangu hata kibiashara, lakini mambo hayaendi sawa. Huyu mtu ambaye nimemtegemea kila ninapopatwa na tatizo amekuwa kimbilio. Tumependana kweli, lakini mambo hayajaenda sawa. Tumepambana kwa muda mrefu, lakini penzi letu linayumba, hatuelewani. Mimi na yeye tumebaki kuwa marafiki, kwani ni baba wa mtoto wangu. Hayo ndiyo maneno ya Cardi B akiwa amemaanisha kwamba yeye na Offset hawako pamoja tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni official kwamba Cardi B na Offset love is over. Kila mtu sasa hivi anafanya mambo yake, lakini hawezi akamsahau, watakuwa ni marafiki kwa sababu ni baba wa mtoto wake, kwa sababu wamezaa mtoto mmoja. Na pia vile vile Offset alikuwa akimsaidia sana Cardi B katika mambo tofauti tofauti ya kibiashara, ndio maana hata Cardi B mwenyewe pia amemmention hapo kwamba alikuwa ni kimbilio kwake, wamekuwa ni partners katika vitu vingine kama hivyo biashara na vitu vingine kibao. So that's it. Kama wewe pia imekugusa au ulikuwa unawafahamu vizuri, unamfahamu Cardi B, unamfahamu Offset, au tu na wewe pia una relate na story ya hii ya mapenzi kati yao, unaweza kudondosha maoni yako hapo chini katika comment section. Nitakuwa nikireplay na kusoma kila comment nitakayokuwa naiona, na pia vile vile kwa update nyingine exclusive kama hizi, make sure una subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele, uungane na wajanja kibao kutoka pande za East Africa, uwe unapata update mapema na exclusive ambazo huwezi ukazipata sehemu nyingine tofauti tofauti. That's it. Your boy is out. You did.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.